Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mdau wa burudani, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, ambaye bado hujasubscribe tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Wiki mbili zilizopita, Alikiba na Diamond katika kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz ana ujumbe alioandika ambao ulimtachi mke wa Alikiba Amina, na baadaye tuliona Amina akijibu kikawaida tu kwenye Instagram, lakini this time ujumbe mzito sana umetoka kwa wanasheria wa Amina na kumtaka Diamond Platnumz aweze kumwomba msamaha Amina kabla hajafunguliwa mashtaka. Diamond Platnumz amepewa siku 7 pekee za kumwomba Amina mke wa Alikiba msamaha kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa. Wiki mbili hizo zilizopita, Diamond na Alikiba wakiwa katika harakati zao za majibizano mitandaoni, Diamond Platnumz aliandika ujumbe uliosomwa namna hii: Hasa Malkia, we umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20. Audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakuambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, kisubscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebez usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Narudia hii sentence. Diamond aliandika, nimekuzidi ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, kisubscribers, kiviewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebez usiongee, maana habari yangu na hadi Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana we sio vocalist, we ni mbanapua. Vocalist ni mtu kama Barnaba, Damian Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion, itakusaidia wewe. Unabana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndio nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kwelikweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndiyo tegemezi lako pekee lilobakia kwenye kukubusti, wakuongelee walau wakuongelee unapotaka kufanya promotion. Hivyo ndivyo alivyomwandikia Alikiba Diamond Platnumz wiki mbili zilizopita wakibishana kwenye ukurasa wa Instagram. Diamond aliandika hivyo ikiwa ujumbe anamtupia tena Alikiba baada ya Alikiba kumjibu kupitia Twitter. Sasa baada ya Diamond kuandika hivi, nadhani kuna sentence hapa amemention mke wa Alikiba, amesema kwa mabebe za Alikiba mfikii, na ndio maana anamshinda kila kitu, na hata habari zake na Amina Alikiba anaamini hanazo. Sasa unajua mke wa Alikiba anaitwa Amina Khalif na ni mzao kule Kenya. Amina baadaye alikuja akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni udhalilishaji, lakini pia sio kitu kizuri, ni kumchafua mtu for nothing, anamuingiza yeye katika vita ambazo hazimuhusu. Sasa baada ya kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu tulizani amekwisha, lakini leo sasa Amina Khalif kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare sasa ujumbe kutoka kwa wanasheria wake wakimtaka Diamond Platnumz aweze kuomba msamaha ndani ya siku 7 kwa kile alichokiongea. Mke wa Alikiba Bi Amina Khalif kupitia timu yake ya wanasheria alimwandikia Diamond Platnumz notisi ya kumhitaji aombe radhi hadharani kufuatia tuhuma za kumchafua kwa kumtaja kupitia ujumbe wake wa kwenye Insta story, ambapo sentensi hiyo aliandika, habari yangu na Amina nadhani unayo, ujumbe ambao Diamond alimwandikia Alikiba wakati wa kitupiana vijembe huko mitandaoni. Notisi hiyo ya ombi la msamaha na kumsafisha Amina toka kwenye kilichotajwa kama udhalilishaji lilitoka kwa mwanasheria Shaban Associates LLP kwa niaba ya Amina Khalif, ambapo walimtaka Diamond Platnumz afanye hivyo ndani ya siku 7, vinginevyo hatafunguliwa mashtaka na kutozwa fidia. Tarehe 15 Agosti 2023, timu ya wanasheria wa Diamond Platnumz Rank Attorneys nadhani ilijibu barua hiyo kwa kukanusha na kusimama na Diamond Platnumz kwa kile walichosema kuwa mteja wao hakumtaja Amina Khalif kama ambavyo wameeleza kwenye barua yao, bali mtajwa kwenye andiko lile la habari yangu na Amina nadhani unayo ni Amina, kama ambavyo tunafahamu wanawake wengi wanaitwa Maamina. Hivyo ndivyo wanasheria wa Diamond Platnumz walivyojibu. Alafu akasema timu ya wanasheria wa Diamond Platnumz wamekanusha tuhuma zote dhidi ya mteja wao wakisema hakuna mashiko, hakuna mashiko juu ya malalamiko yake. Hicho ndicho kinachoendelea huko mtandaoni. So mke wa Alikiba, wanasheria wake wamemtaka Diamond Platnumz aweze kumwomba msamaha Amina na kusafisha jina lake juu ya kile kinachoitwa uzalilishaji na kumchafua, kwamba yeye anamjua mke wa Alikiba na ingawa hawajuani. So Amina anasema lazima Diamond Platnumz amtake radhi hadharani ili kuosha jina lake. Lakini timu ya Diamond Platnumz pia wanasheria wake wanasema kwamba Diamond Platnumz katika kuandika kwenye ujumbe wake ule siku ile hakumention mke wa Alikiba, hakusema kwamba yeye anajuana au ametembea na Amina Khalif. Hapana, yeye alisema Alikiba ana story za yeye hadi na Amina, na anasema maamina ni wengi sana. Kwa hiyo Amina alokuwa anamaanisha yeye sio Amina yeye mke wa Alikiba kama walivyodhani wanasheria wa mke wa Alikiba Amina Khalif kutoka kule nchini Kenya. So Diamond Kidesign amekataa zile tuhuma za kwamba alitaja mke wa Alikiba, licha mke wa Alikiba kuitwa Amina, lakini of course maamina ni wengi duniani, na mtu akisema kwamba habari zangu na Amina naamini unazo, hajamaanisha Amina Bakari au Amina Rajabu au Amina nani. Nadhani hivyo ndivyo wanasheria wa Diamond Platnumz walivyomaanisha katika kujibu hizi tuhuma ambazo mke wa Alikiba anamtuhumu Diamond Platnumz. So hayo ni yanaendelea mitandaoni right now huko. Hiyo ni story kubwa kwa kuwa bado haina muda mrefu sana huko Instagram, but ni story kubwa sana. Wanasheria wa mke wa Alikiba kutoka Kenya wanamtaka Diamond Platnumz amuombe msamaha mteja wao, amuombe Amina mke wa Alikiba msamaha katika kile kinachotajwa kwamba alimtaja katika vijembe alivyokuwa anatupiana na mumewe Alikiba kwenye Instagram. Alimention kwa madai ya kusema kwamba Alikiba ana story hadi za yeye Diamond Platnumz na mkewe, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia maloya wale wanasheria wa Diamond Platnumz walijibu tayari, wamejibu tarehe 15, I think ilikuwa ni juzi. Walijibu kwa madai ya kwamba tuhuma hizo sio za kweli na hazina mashiko kwa sababu Diamond Platnumz hakumtaja Amina fulani, yeye alikuwa anamaanisha Amina mwingine, sio Amina mke wa Alikiba. Una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea kati ya mke wa Alikiba na Diamond Platnumz? Nani mwenye haki hapa? Unadhani ni mke wa Alikiba anastahili kupewa haki? Aiza Diamond Platnumz yuko right katika kile ambacho wanasheria wake walimjibu mke wa Alikiba huko kupitia hizo barua walizoandikiana za kisheria? Ni kombe, endelea kuwa pamoja na sisi. Ni vyema zaidi endapo utaniwekea comment yako hapo chini kwa kuniambia the way ulivyoelewa hichi kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na mke wa Alikiba. Unadhani nani anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria hapa? Ni mke wa Alikiba aidha ni Diamond Platnumz? Nikisema mke wa Alikiba maana yake inamaanisha, je, malalamiko ya mke wa Alikiba yanastahili kupuuzwa aidha yana mashiko, Diamond Platnumz anastahili kuchukuliwa hatua? Nimiminizie comment yako hapo, na kikubwa zaidi tunachokuomba, endelea kuwa pamoja na sisi. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali kila wakati. Diamond alimwambia Alikiba na kushinda kwa followers, na kushinda kwa viewers, listeners, subscribers, streams, pesa na kila kitu, na hata kwa bebes pia hunifikii kwa kuwa habari zangu hadi na Amina na amini unazo. Sasa Amina naye amejibu kwa kumwambia kwamba amemzalilisha, kwa hivyo anamtaka ndani ya siku 7 ajitokeze hadharani, hawezi kumwomba msamaha juu ya kile alichoandika, maana ni uongo na sio ukweli.
Nazisoma comment, nasubiri uniwekee comment yako, maoni yako juu ya kile kinachoendelea, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,